Ni dhahiri shahiri wapenzi wa burudani watakuwa wamefikiwa sasa hivi. Of course baada ya story ya B Dozen kuwa kubwa sana baada ya kuagana na EFM mwezi uliopita tu hapo ambapo Majizo alimtangaza kumwacha na kuwa mtangazaji huru. Watu wengi walikuwa wanasubiria kuona story ya B Dozen atenda wapi. And of course kuna watu pia ambao walikuwa wanahusianisha na matukio ambayo alikuwa anayafanya Diamond Platnumz, na watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba B Dozen tutegemee kumuona akiingia Wasafi baada ya kutoka EFM. Sasa siku ya leo story ambayo imekuja kuwa kubwa sana na watu wamekuja kushangazwa na kitu ambacho kilikuwa hakitegemewi kuonekana na watu wengi ni baada ya B Dozen kuonekana anarudi Clouds tena, Clouds Media. Of course kupitia ukurasa wa Clouds FM wamekuja kuposti teaser ambayo inawaonesha watangazaji wote wa Clouds Media wakiungana kwenda kumpokea B Dozen.
Sema nini washikaji zangu wa Arsenal? Leo tumechezea. But guess what? Arsenal for life, baby. For life. I will see you. So popote ulipo.
Na hii ni teaser ambayo imewekwa na Clouds FM ikionyesha mapokezi ya B Dozen. Hapa namuona Adamu Mchomvu, namuona Kenneth Ziramidi, of course Mami Baby, watu wengi sana ambao wapo kwenye timu ambayo inaundwa na XXL. So kuanzia sasa hivi B Dozen tutaanza kumsikia tena kwenye kipindi cha XXL baada ya muda mrefu sana. I think 2020 ndo B Dozen alitoka Clouds, aliachana nao na akamia EFM baada ya kuposti issue ya Diamond Platnumz na kuiongelea pia issue ambayo ilienda viral sana, na hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya kutoka pale Clouds. Diamond Platnumz kuna show ambayo alikuwa anaifanya ya African Day, so Diamond Platnumz alionekana kuua sana, na kipindi kwa hapo Clouds na Diamond Platnumz kidogo kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea, so alikuwa achezwi kwenye media na azungumziwe pia kwenye media Clouds baada ya B Dozen kumuongelea pale na alimind akisema kwamba kama bosi atamind basi atamind. Na baada ya wiki tu tukaona Diamond B Dozen anatoka pale Clouds FM na anahamia EFM. So sasa hivi baada ya kutoka EFM, of course mwezi uliopita tu hapa alitangazwa rasmi kuachana na EFM. Sasa hivi ametangazwa kama mtangazaji rasmi na anarudi pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL. Na maana anasema kwamba ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa wapenzi wa burudani ambao walikuwa wamezoea show za mchana, kwa sababu kwamba B Dozen ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana ambao wanaendesha show za mchana na zinafanya vizuri kabisa, na watu wengi sana wamecomment hapo wakizungumza ile timu nzima ambayo ilikuwa inaunda ile crew ya XXL basi ingerudi, cause kuna watu wengi sana ambao wameondoka pia, so wangerudisha ili ushindani uendelee. Na watu wanazungumza na naenda mbali zaidi, wanazungumzia ushindani ambao upo sasa hivi kwenye hizi media, kuanzia kwenye promo, watu wanavyokuja, wanavyotambulishwa na vitu kama hivyo. So tegemee vitu vingi sana ambavyo vitaendelea kwa B Dozen na Clouds FM. Sasa hivi tuanze tu kusubiria ni lini ambavyo ataanza kutangaza kipindi cha XXL. So nimeona watu wengi sana wamekuja kuishare hii, kuiposti katika peji zao tofauti tofauti, kuendelea kuteka attention kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona Mwijaku pia hapa amekuja kuiposti, and of course ameposti na kuandika hapa kwamba mwamba huyo hapa kwenye chama la wana XXL, this is CMG. Hilo ni hashtag ya Clouds. Muona watu wengi wamekuja comment, wengine wamecomment hapa wakiwa kama surprised kumuona B Dozen anarudi tena Clouds FM. Ni kitu ambacho kilikuwa kitarajiwi kabisa. Wewe umekuja kuandika oh no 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 Jesus alala, I don't want peace, I want problem always all morning Parangwi, why are you running Father Bernard? Mwingine akaja kuandika kweli kujitafuta the rest ni msukuma huyu ndio anapostahili sasa. XXL inarudi kuwa mapema sasa, ushauriwe kumposti. Lakini watu wengi sana wamekuja kuposti na kuzungumza kitu ambacho kimetokea pale Clouds FM kwa B Dozen kurudi tena. Of course wengine wakisema kwamba vita ya Clouds FM na Diamond Platnumz itakuwa imeanza tena na Wasafi watafanya kwao. Hao ni wabongo ambao wanaendelea kuzungumza hayo maneno. Nini comment yako hapo, niandikie of course kuhusiana na ujio wa B Dozen kurudi tena Clouds FM. Watu wengi walikuwa wamemiss kumuona kwenye show kama ya XXL na timu nzima Ikikamilika pale Kennedy Zaramidi, of course John Jackson, yeye mwenyewe B Dozen pamoja na Adam Chomvu, Mami Baby na Amina Ali na wengine wakiwa wanaombea watu wengine ambao wametoka warudi ili ushindani na soko la entertainment liendelee kuwa vizuri kabisa. Of course Mami Baby, watu wengi sana ambao wapo kwenye timu ambayo inaundwa na XXL. So kuanzia sasa hivi B Dozen tutaanza kumsikia tena kwenye kipindi cha XXL baada ya muda mrefu sana. I think 2020 ndo B Dozen alitoka Clouds, aliachana nao na akamia EFM baada ya kuposti issue ya Diamond Platnumz na kuiongelea pia issue ambayo ilienda viral sana, na hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya kutoka pale Clouds. Diamond Platnumz kuna show ambayo alikuwa anaifanya ya African Day, so Diamond Platnumz alionekana kuua sana, na kipindi kwa hapo Clouds na Diamond Platnumz kidogo kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea, so alikuwa achezwi kwenye media na azungumziwe pia kwenye media Clouds baada ya B Dozen kumuongelea pale na alimind akisema kwamba kama bosi atamind basi atamind. Na baada ya wiki tu tukaona Diamond B Dozen anatoka pale Clouds FM na anahamia EFM. So sasa hivi baada ya kutoka EFM, of course mwezi uliopita tu hapa alitangazwa rasmi kuachana na EFM. Sasa hivi ametangazwa kama mtangazaji rasmi na anarudi pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL, na maana anasema kwamba ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa wapenzi wa burudani ambao walikuwa wamezoea show za mchana, kwa sababu kwamba B Dozen ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana ambao wanaendesha show za mchana na zinafanya vizuri kabisa, na watu wengi sana wamecomment hapo wakizungumza ile timu nzima ambayo ilikuwa inaunda ile crew ya XXL basi ingerudi, cause kuna watu wengi sana ambao wameondoka pia, so wangerudisha ili ushindani uendelee. Na watu wanazungumza na naenda mbali zaidi, wanazungumzia ushindani ambao upo sasa hivi kwenye hizi media, kuanzia kwenye promo, watu wanavyokuja, wanavyotambulishwa na vitu kama hivyo. So tegemee vitu vingi sana ambavyo vitaendelea kwa bidii. Niandikia comment yako hapa, ni make sure una subscribe, una turn on notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Sema nini washikaji zangu wa Arsenal? Leo tumechezea. But guess what? Arsenal for life, baby. For life. Au sio? So popote ulipo, enjoy Guinness Smooth. Either umewin au umelose. You know why? Kwa sababu black shines brightest. Cheers. Sema nini washikaji zangu wa Arsenal? Leo tumechezea. But guess what? Arsenal for life, baby. For life. Au sio? So popote ulipo, enjoy Guinness Smooth. Either umewin au umelose. You know why? Kwa sababu black shines brightest. Cheers. Sema nini washikaji zangu wa Arsenal? Leo tumechezea. But guess what? Arsenal for life.